Rabaika, Rabaika, Rabaika. Na katika mwendelezo wetu wa masomo kupitia YouTube channel E, kama ni mara yako ya kwanza, basi ningeomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Nenda Facebook nitafute Dr. Kapilima, maarifa yangu wa Mbwichi Wagi, dawa za asili. Wakati kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Aba wa Mchawi 88, TikTok Kapilima Spritual au Kapilima the Great. Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu dukani kwetu jipatie dawa za jumla na rejaleja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Ya hapa niko nikielezea mti huu tunauona hapa, Red Jatropha, mbono mwekundu. Huu mti una maajabu sana, kuanzia matunda, majani, maua mpaka mzizi wake wa chini. Lakini hapa leo nitazungumzia kuhusiana na majani. Majani ndiyo yenye kazi mengi sana, na hapa nitazungumzia hiyo. Chukua majani yako ya ponde, anika, saga, pata unga wake, tumia kuoga kila usiku kwa siku 21, kufungua, kusafisha mwili wako na kuondoa mabaraa na mabaraa. Mungu atakusaidia na atakuweka sawa kabisa. Lakini pia kwa wale wenye matatizo ya HIV, mti huu unaingia vizuri sana, unakwenda kutibu maradhi hayo, yanakwenda kuondoa maradhi hayo ukichanganywa na dawa zingine, mfano ndio, ni mti wenye maajabu mengi sana kwa kama hapo nilivyotoka kuelezea, lakini ni mti ambao una nguvu kubwa ya kiroho na ni mti ambao unatibu maradhi mengi mengi sana mwilini. Kwenye HIV nafikiri nimeelezea hapo mti huu, mti wa dodoki, majani yake yale, lakini majani ya mnyonyo, no, majani ya mlonge, ukiweka hapo mwarobaini, lakini pia na msondobari, ukichanganya dawa hizo na ukanywa kwa siku 90, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakusaidia, utakwenda kupona HIV. Wengi wamejaribu, Afrika sasa hivi imeenea sana hii dawa na wengi wanatumia, lakini ni mti ambao kwangu binafsi natumia kuwaponya watu wenye matatizo ya bawasiri, lakini watu wenye matatizo ya fangasi, huu mti mimi nautumia. Kama kawaida yangu ya, mwenye jambo lolote ambalo linamsibu kuhusu mambo ya kiroho, tuna mafuta yanaitwa Spiritual Awakening. Haya mafuta ni ya kuamsha nguvu za kiroho. Kwa hiyo yoyote mwenye shida hiyo, basi mafuta haya yanapatikana. Lakini tuna mafuta ambayo yana msaada mkubwa sana, yanaitwa Kamchape. Haya ni mafuta ambayo yataenda kufuta chale ya kichawi, yanaenda kutibu matatizo yote ya kichawi. Ukiyatumia haya yatakwenda kukusaidia. Wale wenzangu wenye marohani hayapandi, marohani yamekosa nguvu, basi kuna mafuta yanaitwa Rohani Oili. Lakini kwa wale ambao wenye matatizo ya nyota, kuna mafuta yanaitwa nyota, mafuta ya nyota au nyota oili.